Mzee wangu jina lako nani?
Mimi naitwa Shaibu Athmani.
Shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Simba kindakindaki. Mimi ndo mchawi wa Simba.
Sasa wewe ndio?
Mchawi wa Simba.
Wewe ndio?
Ndo mchawi wa Simba, nairoga Yanga mpaka inafariki. Hata zile nne zile mchawi nilikuwa mimi. Nne zile, mimi ndo mchawi wa Simba mimi.
Wewe ndio mchawi? Na ndio unairoga
Nasema Yanga watoki Kigoma huko.
Yanga?
Yanga atoki Kigoma huko. Namfuata sababu mwaka jana alimfunga Kagera, nikasema umemfunga Kagera, Azam simuache. Nikamtandika Azam. Nikamfuata Yanga huko huko, nikamtandika nne. Nikaenda huko nikamtandika nani? Namungo. Kwa hiyo safari hii namtandika Yanga. Kesho hapa si ya Azam anakufa.
Sawa, sawa. Wewe ndo mganga wa klabu ya Simba.
Mimi ndo mganga wa Simba.
Ah, naonyesha vitu vyako viko wapi? Vitu viko wapi vitu?
Vitu nimeweka nyumbani.
Ah, wewe sio mganga, sio mganga.
Mimi naweka.
Askari achi silaha mzee wangu.
Askari lazima silaha aweke sehemu anapopajua mwenyewe.
Wapi silaha?
Silaha hawezi kuonyesha onyesha ovyo ovyo.
Wewe fundi.
Silaha lazima wafiche.
Mzee fundi kweli.
Simba na Yanga anakufa hata bila matatizo ya aina yoyote.
Haya, tuzungumze kikubwa sasa.
Niambie.
Umeshindwa kuzuia mafuriko ya Yanga leo hapa.
Kwa gani? Amenikimbia tarehe 8 huyu.
Wewe si mtaalamu leo ungesababisha Yanga afungwe.
Amenikimbia. Mimi nataka Yanga huyo, ndio maana nimewaloga biashara.
Ah, mworoga biashara ile pita Yanga.
Loga biashara ili afungwe, nimtandike Yanga huyo.
Bwana kimeumana. Sasa
Mimi Yanga simuachi, amenikimbia kimbia. Sasa hivi ameingia kwa mdomo wa mamba.
hatoki.
Hatoki.
Kweli.
Hatoki, na nakupa namba yangu ya simu unipigie.
Haina shaka ni nitajia namba, namba simu yako niandike namba yako.
Haya.
Mimi simu iko charge na simu yako niandike namba yangu.
Sasa utaandika.
Potelea mbali.
Nataka wewe uandike ili unipigie mimi.
Sasa mimi mpaka nenda kule nikachukua mbali kidogo.
Haya, andika humo.
Mimi nataka nijibipu, najibipu.
Haya, andika namba yako.
Oya wazee wenzangu nachukua dawa, nachukua dawa.
Hivyo hivyo. Mimi Yanga simuachi, lazima ni
Bwana sasa tayari. Shika tayari. Sasa nataka tuongee kitu kimoja. Kesho hapa hapa Songea, timu yako ya Simba ambayo wewe unairogea inakutana na Azam FC.
Naam. Naam.
Niambie ulipochungulia matokeo ya kesho yakoje? Wewe si mtaalamu?
Azamu yani amekufa mapema tu. Yani anisumbua hata kidogo. Hata kidogo anisumbua. Yani Azamu simfikirie kabisa. Yani bora ingekuwa timu nyingine kidogo ingenisumbua. Sio Azamu.
Kwa nini Azam muiogopi?
Ni Azamu mtoto wangu yule nitamwogopaje? Mtoto wako wewe utamweza kumwogopa? Mtoto unapiga unavyotaka wewe. Mtoto unapiga kama unavyotaka wewe. Ukitaka kutuma kachukue maji kula dakika 5 nitandika viboko.
Sasa
Unapiga tu unavyotaka.
baba akiwa mzee kumpiga kijana wake wa kiume, anakuwa kijana wa kiume na mwenye nguvu.
Wezi.
Simba miaka 86, 85.
Hata kama ana miaka 85 lakini Simba lile dume lenye nguvu. Lile Simba dume lenye nguvu, huwezi kulivamia ovyo ovyo. Huwezi kumkuta Simba ameloa ukasema yule sinyani tu yule. Yule ni Simba. Simba ni mnyama.
Haya, kesho ngapi anakufa Azam?
Azam anakufa 3-0 hapa.
3-0.
3-0.
Mzee kutafuta kesho.
3-0 anakufa.
Chukua mzee.
Ndio umechukua. Na mimi naomba unitafute.
Sasa mzee wangu. Haya, tunataka tuangalie sasa. Tarehe 3 mwezi wa 7 kile kiporo cha taifa Yanga na Simba kinarudiwa Dar es Salaam.
Yaani Yanga amenikimbia kimbia. Tarehe 3 aligoma asitii timu, ananiogopa. Yaani anasema atii timu, hata kama akitia timu kitakachomkuta kile cha FA kile kitamkuta tena.
FA kilikuwaje?
Wewe hii kile cha goli 4 kile kichapo cha goli 4 ndio kinamrudia tena.
Kweli? Kweli?
Kinamrudia tena. Kichapo kile amelukaluka. Kwanza amelukaluka anakuja kwenye FA na nitandika finali. Kwa sababu najua amenitandika biashara, mimi namfuata huko huko aliko huko Kigoma huko. Kwa sababu Yesu tayari ameshatanguliza mguu kwenda Kigoma. Sasa mimi namfuata Kigoma huko huko. Simuachi.
Umwaji.
Simuachi hata kidogo. Nataka nitafune kabisa hata mpaka nyasi zote nimalize. Nitafune.
Unataka unitafune?
Nitafune kabisa. Yaani hata yaani sibakize hata kitu kidogo.
Wewe watu wa Yanga wanataka mtafunwe huku, unataka ufanyaje?
Nataka nimtafune kabisa yani.
Umtafune nani?
Yanga huyo.
Mtafune kabisa.
Nimtafune kabisa, yani hata nywele sibakizi.
Wewe mnataka mtafunwe Yanga huko wewe kwamba
Nataka nimtafune kabisa hata nywele sibakizi. Yaani hata ukienda kutafuta hata damu zile nitalapa zote. Namaliza fya. Siachi hata damu.
wacha na
Siachi hata damu, nafuta kila kitu.
Yanga hao.
Yanga hao.
Unataka kuwa watafanyaje?
Nakula kila kitu. Sibakizi hata kitu kidogo.
Sasa sikiliza Mzee wangu.
Nakula mpaka unyoa.
Bwana, tayari inaonekana Simba mnaongoza ligi VPL na kuna uwezekano mkachukua ubingwa.
Si tayari mabingwa, sio inawezekana. Mimi hata nizuia nani sasa? Mbona mnao kunizuia?
Bado mna mechi weekend.
Kwa sababu Yanga walikuwa sisi tunaongoza ligi, sisi tunaongoza ligi. Ndio ilikuwa kazi yao, kwa tunaongoza ligi. Sisi tukawaambia sasa sawa sawa, nyongozeni, lakini si wenye nafasi yetu tunakuja huko huko. Mtakiona sasa hivi wanagombania nafasi ya pili. Wanagombea nafasi ya pili kwa sababu nafasi ya kwanza wameshashinda. Mwenyekiti wao yule alisema kabla ya mechi 10 mbele natangaza ubingwa. Leo anamuuliza ana cha kusema hana.
Sawa. Mzee, kwa hiyo wewe mnikumbushe umetoka maeneo gani? Mnikumbushe maeneo yako uliyotokea. Umetoka eneo gani?
Mimi nimetokea mkoa wa Mtwara, wilaya ya Newala mjini, mimi Makonde piu. Mimi
Watoto wa Mtwara fujo. Oh bwana, watoto wa Mtwara hawa hapa. Watoto wa Mtwara fujo. Bwana mzee wangu wewe umetoka Newala, umeniambia kusini mwa Tanzania, si ndio?
Kusini mwa Tanzania.
Ambako huko wewe ni mshabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, si ndio?
Kindakindaki wa Simba. Ndio.
Na nataka nijue Simba wamekuwa wanaringia kimataifa, wamebeba Yanga na mambo mengineo. Simba ameshindwa kuingia nusu finali klabu bingwa barani Afrika, amepigwa na Kaizer Chiefs goli 4 na akashinda 3. Shida kwenye mashindano ya Afrika ni nini kwa klabu ya Simba?
Klabu ya Simba kushindwa kuingia nusu fainali ni jambo moja tulilifanya Afrika Kusini. Tulienda tulidelay kidogo, wale wakatumia advantage ile wakatufunga goli 4. Tulivyorudi huku, na imani hata wewe uliangalia ile mechi tulipoteza sisi wenyewe tu, tulikuwa tunafunga zaidi ya chini ya goli zisizopungua 7, lakini tu forward yetu haikuwa vizuri. Lakini sasa hivi kocha ameshaiweka vizuri kwa kujiandaa tena msimu ambao unakuja tena. Yani tutapita pale tulipofikia safari hii.
Msimu huu mmepungua utaalamu, yani mmezidiwa na Kaizer Chiefs ni mambo ya ndumba au mmezidiwa nini?
Yani tulizidiwa tu kitu fulani kidogo hivi. Kuna kitu tu baadhi fulani hivi walituzidi.
So wanasema ufundi hauvuki maji.
Ufundi si hatukuvuka, hatukuruka kwa hatupita njia za barabara. Sisi tunaingia tumboni mwa mwewe, mwewe anatubeba anakuja anatutema Songea kama alivyotuleta, ndo tunatulia.
Kabisa.
Kwa hiyo kuvuka maji sisi sijui kama juu kama kuna maji sidhani.
Au sio?
Juu maji yanatoka juu yanakuja chini. Sasa yanapokuwa chini ina maana ndo utayakanyaga. Lakini ukiwa juu huwezi kuyakanyaga.